Imani za kishirikina ni kitendo cha kuamini vitu vilivyo katika mazingira yetu, ikiwa vingine vinaonekana lakini vingine havionekani kwa macho ya kawaida. Vitu hivi husababishwa na nguvu za ajabu, yaani supernatural power, ambazo si za kawaida. Zipo jamii wanaamini uwepo wa nguvu za kishirikina, lakini wapo wasioamini uwepo wa vitu hivi. Vipo vitu ambavyo vikifanyika katika mazingira yetu ya kila siku, watu huwa na uwezo wa kutambua kitu gani ni cha neema na kitu gani ni ishara ya vitu vibaya. Zipo dhana nyingi zilizojengeka kwa wanajamii kwamba paka mweusi akikatisha katika njia unayopita, basi hilo ni balaa. Lakini pia wengine wanaamini kioo kikivunjika ni balaa, kukata kucha usiku pia ni balaa, kupiga miluzi usiku ni balaa, kufungua mwamvuli wakati uko ndani pia ni balaa. Yaani ni vitu ambavyo sio vya kawaida. Ukikutana navyo basi wasiwasi hutawala, lazima kutakuwa na kiulizo tu. Zipo imani nyingi, imani nyingi sana ambazo zikifanywa zinahusishwa na mambo ya kishirikina. Naamini wengi wamewahi kukutana na hii hali ya mkono kuwasha. Na unapomwambia mtu aliyoko karibu na wewe wakati huo, basi utasikia akisema bahati ya kupata pesa hiyo. Je, hivi kuna ukweli wowote hapo? Tena wengine wanakuambia andika kiasi chochote unachotaka kwenye kiganja chako, utapata fedha hizo ulizoziandika. Lakini mambo haya ni ngumu kuamini kwa sababu hayana uthibitisho. Watu wengi huzungumzia ushirikina ama nguvu za giza katika hali ya kufikirika, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, vitu hivi havionekani kwa macho yetu ya kawaida. Inawezekana umewahi kupata hisia ama kusimuliwa na rafiki au ndugu kwamba amekutana na mtu ambaye ni mrefu, labda na wa ajabu, au hali ya kuhisi kama kuna mtu anakufuata hivi au mtu anakuita. Haya ni mambo ambayo yapo na yanatokea hapa ulimwenguni, lakini vitu hivi si vya kuaminika. Kwa leo tutatazama sintofahamu iliyoko huko nchini Marekani juu ya kile kinachosemwa kuwa ipo hoteli moja kongwe sana ambayo ina vyumba viwili ambavyo havijatumika toka mwaka 1966 mpaka sasa. Concord's Colonial Inn ni jina maarufu sana la hoteli kongwe iliyopo Massachusetts, kusini mwa Marekani. Unapozungumzia hoteli kongwe nchini Marekani, huwezi kuiacha kuitaja hoteli hii ambayo bado ipo mpaka sasa na ni maarufu sana nchini humo. Ilijengwa mwaka 1916. Hii ilikuwa miaka michache tu kabla ya kuanza kwa vita ya mapinduzi ya Amerika ya mwaka 1765 hadi mwaka 1783. Inasemekana kuwa hoteli hiyo ina vyumba 54 vya kulala, ambapo vyumba viwili namba 24 na namba 27 havijatumika zaidi ya miaka 50. Kutokana na vyumba hivyo kusemekana kuwa na mauzauza, yaani nguvu za kishirikina zipo katika vyumba hivyo. Hali hizo za mauzauza ni kama vile unaweza kuingia chumbani lakini ukastaajabu TV inajiwasha na kujizima yenyewe. Hilo moja. La pili ni mlango wa chumba kufunguliwa na kujifunga wenyewe, yaani bila kuguswa na mtu, wenyewe unajifungua tu. Na tatu, ukiwa chumbani katika vyumba hivyo, basi ni lazima utahisi watu wanatembea tembea hivi ndani ya chumba. Hali hiyo inasemekana kuwa haikuwa ya kawaida. Mwanzoni wamiliki wa hoteli hii walifikiri kuwa watu waliokuwa wakiona vioja hivyo hawakuwa sawa kimawazo na kiakili. Lakini baada ya watu wengi kulalamikia hali hiyo, basi ndipo uongozi wa hoteli hiyo ulipoamua kufunga vyumba hivyo visitumike tena. Matukio mengine yaliripotiwa kutokea kwenye hoteli hiyo. Wapo watu walitumia vyumba hivyo na kuelezea hali iliyowapata ilikuwa ya namna gani. Tuanze na huyu hapa aliyeitwa Mrs. Judith Felins. Mnamo mwaka 1966, Mrs. Judith Felins alikuwa mgeni katika hoteli hiyo na alipewa chumba namba 24.
Inaelezwa kuwa wakati alipokuwa amelala alishtuka ghafla na alistaajabu kuona kivuli cha mtu kikiwa kinatembea katika chumba hicho. Alijaribu kuyaweka sawa macho yake na kudhani labda alikuwa akisumbuliwa na usingizi, lakini kumbe wala. Alikiri kuona alishuhudia kivuli kikiwa kinatembea live. Hii inatisha sana. Nashindwa kufikiri baada ya kuyaona hayo alifanya nini. Nina imani mtazamaji wangu unaelewa ni kitu gani ungefanya kama ingekuwa ni wewe umekutana na hali hii. Basi wengine utasikia mimi ningezima kabisa. Haya bwana, tuendelee. Katika chumba namba 27 kuna mgeni mwingine aliripotiwa akisema kuwa akiwa chumbani alishangaa kuona TV inajiwasha na kujizima. Na mwingine alisikika akisema wakati akiwa amelala alishuhudia mlango ukifunguliwa na kubaki wazi bila mtu yoyote kuwepo. Pia wengine walishuhudia taswira za wanajeshi waliokuwa na majeraha zikiwajia. Taswira hizo zilikuwa zinakuja na kupotea kama jinsi taa inavyowashwa na kuzimwa. Haya yote yalikuwa yanatokea kwenye vyumba hivyo viwili pekee. Kadiri siku zilivyozidi kusogea, sio wageni tu walikuwa wakiyaona maluelue, bali hata wafanyakazi wa hoteli hiyo inaelezwa kuwa nao walikuwa wakitokewa na hali ambayo wageni wengine waliolala kwenye vyumba hivyo iliwapata. Unaweza kujiuliza kwa nini vyumba viwili tu kati ya vyumba 54? Nini chanzo hasa cha maluelue hayo? Sasa sababu ya vitu hivyo vya ajabu ni kwamba wakati wa mapinduzi ya Amerika mwaka 1765 mpaka mwaka 1783, hoteli hiyo ilibadilishwa kuwa hospitali ya kuwahudumia wanajeshi waliopata majeraha wakiwa vitani. Inaelezwa kuwa chumba namba 24 na namba 27 ndivyo vyumba vilivyotumika sana katika matibabu na katika kuhifadhia wale waliopoteza maisha. Chumba namba 24 kilikuwa kikitumika kwa upasuaji na chumba namba 27 kilikuwa maalum kwa ajili ya kuhifadhia wale waliopoteza maisha. Basi tokea hapo kumekuwa kukitokea hali za ajabu kama zilivyoelezwa hapo juu. Lakini vyumba hivyo vilifungwa tokea mwaka 1966 mpaka leo havitumiki tena. Mtazamaji, nini maoni yako kuhusu kisa hichi? Usikose kuniandikia hapo chini. Endelea kufuatilia Ananias Edgar TV. Pia usikose kujiunga na grupu la WhatsApp kupata simulizi nzuri sana. Maelezo yote ya kujiunga utayapata chini ya video hii. Kwaheri kwa sasa. Jina langu naitwa Tausi Khalifa.